Ambaye alitupenda, alimtuma mwanawe,
He sent his son. He sent his son.
alimtuma mwanawe
When you were still a fornicator, when you were still a murderer,
wakati ambao ulikuwa mzini, wakati ulikuwa bado muuaji,
when you were still addicted to pornography,
wale ambao tulikuwa tumekuzuia katika kanda za ngono,
the Father sent his son
Baba alimtuma mwanawe, lakini kwa kupitia kwake tuweze kukombolewa.
that through him you might be saved. That through him we might be saved.
Na kupitia kwake lazima tukombolewe.
So meaning, even in a state where you are, that condition you are struggling with, Papa, Mama, that struggle,
Kwa hivyo kumaanisha hata katika ile hali ambayo uko, hiyo hali ambayo unakumbana nayo, hiyo hali ugumu ambayo unapitia,
that sin that you are struggling with,
hiyo dhambi ambayo unakumbana nayo,
we have come with the answer.
tumekuja na suluhisho, na suluhisho ni Yesu.
And the answer is Jesus. We that were once sinners, God sent his son to take us away from sin.
Sisi ambao tulikuwa watenda dhambi, Mungu alimtuma mwanawe aweze kututoa katika dhambi, ndipo tuweze kuinuka kama ushuhuda uishio, ambao tulikuwa watenda dhambi, na Baba akamtuma mwanawe
So we came as a living testimony that we were once sinners, and the Father sent the Son, and our lives were transformed.
na maisha yetu yakageuzwa, yaligeuzwa.
You're transformed. So there is a possibility
Kwa hivyo kuna uwezekano
for your life to be transformed.
kwa maisha yako kubadilishwa.
There is a possibility for your life to change.
Kuna uwezekano kwa maisha yako kubadilika.
I want you to listen to me.
Nataka unisikize.
You might look at yourself, and every time you look at yourself, you consider yourself as the most sinful person.
Unaweza jiangalia, na wakati ambao unajiangalia utajiona kuwa wewe ni mtenda dhambi zaidi.
Jesus is the answer.
Mungu ya Yesu ni suluhisho.
I said, Jesus is the answer.
Nasema kuwa Yesu ni suluhisho.
You cannot take it away from yourself, but he can.
Huwezi jitoa mahali pale, lakini anaweza.
You cannot pay the price for your sins, but he did.
Huwezi ukalipia gharama ya dhambi zako, lakini alitekeleza hayo.
Don't die in sins that Jesus died for.
Usikufe katika dhambi ambayo Yesu tayari alishakufia.
Please don't die in the sin that Jesus died for.
Kwa hivyo usikufie katika dhambi ambayo Yesu tayari alikufia.
Jesus can take it away from you.
Yesu anaweza itoa pale kwako.
You might be a drunkard, but Jesus can take it away from you.
Unaweza kuwa mlevi, lakini Mungu anaweza toa ulevi huo.
You might be a fornicator, but Jesus can take it away from you.
Unaweza kuwa mzinifu, lakini Yesu anaweza akaitoa.
Every time you look at yourself, you are the worst, but Jesus can make you better.
Kila wakati unajiangalia unaona wewe ni mbaya zaidi, lakini Mungu atakufanya wewe mzuri.
Oh, ladies and gentlemen, Jesus can make you better.
Kwa hivyo waume kwa wake, Mungu Yesu anaweza kuweka salama.
And that's what he came to do.
Na hiyo ndio jambo alikuja kufanya.
What was impossible for man to do, he came to do.
Kile ambacho kilikuwa hakiwezekani kwa mwanadamu alikuja kuitekeleza.
The Bible says that the blood of animals
Biblia inasema damu ya wanyama
could not cleanse us and sanctify us.
haikuweza kutuosha na kututakasa,
But there is a better blood
lakini kuna damu bora
that speaketh better things.
ambayo inazungumza,
That is the blood of Jesus.
ambayo ni damu ya Yesu.
That's the blood of Jesus.
Ni damu ya Yesu.
That's the blood of Jesus.
Hiyo ni damu ya Yesu.
You know, as I'm speaking right now,
Kwa hivyo unapojua ninaponena wakati huu,
I can even feel some of them come out of the sea.
ninahisi kuna wale ambao vile vile wanatoka katika hiyo dhambi.
You are saying, I have tried many times, but I've failed.
Unasema nimejaribu mara mingi lakini nimeshindwa.
Jesus can take it away.
Yesu anaweza akaitoa.
You have tried you have tried your best to cleanse yourself.
Umejaribu kwa uwezo wako wote kujitakasa.
You have worked for salvation, but it's not working.
Umejaribu katika wokovu na imekataa.
Jesus is here to work it out for you.
Yesu yuko hapa kukutendea.
I say Jesus is here to work it out for you.
Je, inasema kuwa Yesu yuko hapa kukutendea.
Whatsoever you have tried and it has failed,
Chochote ambacho umejaribu na umeshindwa,
I introduce to you a man
ninawaletea kwenu mwanamume ambaye anaweza ifanya ikatendeka.
that can make it work. I introduce to you a man
Ninawatangulizia mwanamume ambaye anaweza ifanya ikafanyika, na jina lake ni Yesu.
that can make it work. And his name is Jesus. Ladies and gentlemen, we are going to pray.
Waume kwa wake tunaenda kuomba.
Missionaries and everyone, wherever you are, we are going to pray.
Wamishonari wote na kila mtu yote mahali ambapo huko tunaenda kuomba.
But as we are praying, I feel things resurrecting.
Na wakati ambao tunaomba, ninahisi vitu vikifufuka.
I feel things resurrecting.
Na ninahisi vitu vinafufuka.
I feel a resurrection.
Ninahisi ukombozi.
I feel a resurrection.
Ninahisi ufufuo.
I feel a restoration.
Ninahisi urejesho.
Somebody's life is being restored.
Kuna mtu mahali pale anarejeshwa.
Somebody's marriage is being restored.
Ndoa ya mtu inarejeshwa.
Something new is happening your way.
Kuna jambo jipya linafanyika kwako.
You might not be here,
Huenda usiwe hapa,
but something new is happening your way.
lakini kuna jambo jipya linafanyika kwako.
You might be in your house, but something is happening your way.
Huenda uko katika nyumba yako, lakini kuna jambo linafanyika kwako.
You might be in your shop, but something is happening your way.
Hata katika hiyo duka kuna jambo linafanyika kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus, I want everybody to lift up your voice and pray.
Nataka kila mtu inue sauti yako na uombe.
I want you to pray.
Nataka tuweze kuomba.
We are praying for restoration and resurrection.
Tunaomba kwa urejesho na ukombozi.
Things are resurrecting. Missionaries pray.
Restoration, oh Jesus.
Entire
Declaring restoration, oh Jehovah. Lord of restoration, the Lord of resurrection, oh Lord. I just pray
A resurrection in the name of Jesus. We declare resurrection in somebody's marriage.
Tunatangaza ufufuo katika ndoa ya mtu.
A resurrection.
Ufufuo.
Somebody's marriage is resurrecting.
Ndoa ya mtu inafufuka.
Somebody's marriage is resurrecting.
Ndoa ya mtu inafufuka.
Somebody's marriage.
Ndoa ya mtu.
Everyone listening to me,
Kila yeyote anayenisikiza,
and your marriage is struggling.
na ndoa yako inahangaika, hata huenda ndoa yako imeshindwa,
Maybe even your marriage has failed. The Lord is resurrecting it.
Bwana anaikomboa.
I said, the Lord is resurrecting it.
Nasema Bwana anafufua ndoa hiyo.
I say in the name of Jesus, your marriage is resurrecting.
Nasema kwa jina la Yesu, kwa ndoa